Ni kipimo chake cha utumishi mbele za Mungu. Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Na nikasema kuna aina nne za utumishi. Inawezekana ukawa unajua nyingi, lakini mimi nilizigroup kwenye makundi makuu manne. Nikasema kuna utumishi wa kiroho. Nikasema kuna utumishi wa kiroho. Utumishi wa kiroho ni kuwajibika kwenye majukumu ya kimadhabahu. Kuna wale watumishi ambao wanasema kwenye majukumu yao ya kiroho. Kwa mfano, watu waliopewa majukumu ya kiroho hasa ni watu wenye huduma tano: mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume na nabii. Lakini utumishi wa kiroho unaweza ukazidi hapo. Unaweza ukaenda behind utumishi wako wa kiroho. Mimi huwa na tabia ya kusema kwamba utumishi wa kiroho pia, kwa mfano umepewa huduma ya maombi, ni utumishi wa kiroho pia. Nilikuwa najaribu kupima yule mama kwenye kitabu cha Luka sura ya 2, Biblia inasema akakaa kwenye ndoa miaka 8, alafu baadaye mume wake akafa, akaanza kuwa mjane. Pamoja na ule ujane, Mungu akampa jukumu la kukaa hekaluni. Alikuwa ni mtu wa maombi kwa muda wa miaka 80 mpaka Yesu alipozaliwa. Maana alipewa jukumu la kiroho to save it, kuhakikisha kwamba Yesu Kristo ujio wake una maandalizi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa kuna watu wamepewa jukumu. Wakati nikikaa kule mkoa wa Simiyu, nilikutana na baba mmoja akasema, nimekuwa na safari za kutoka Kilimanjaro kwenda kule Simiyu, sehemu moja inaitwa Gambosh, kama uliwahi kuisikia. Maana yake Gambosh kule kunasifika kama ndio makao makuu ya wachawi Tanzania. Yule baba akasema, nilipewa jukumu consecutive for 5 years, miaka 5. Anasema kwenda kule kuwa nakaa kwenye ile milima na kuomba kwa miaka 5 lile eneo liweze kufunguka. Kwa unaweza ukaona tu mtu mahali fulani pana mlipuko wa kiungu, mahali fulani kuna matokeo yanatokea, lakini kuna watu ambao Mungu amewapa jukumu to save it there kwenye utumishi wa kiroho. Lakini haitoshi. Wakati tukianza huduma hapa, nilikutana na baadhi ya wamama kama watatu wanne, wanasema tumekuwa tukiomba muda mrefu kanisa lije kwenye haya maeneo. Maanake they save it kwenye majukumu yao ya kiroho. Wala hata sio wachungaji, wala hata sio mitume, wala sio manabii, ni waumini tu kama wewe, lakini walibeba jukumu lao kwenye maeneo yao ya kiroho kuhakikisha kwamba jukumu la kiroho linatekelezwa kwenye lile eneo. Kwa mfano, ikiwa umeokoka, kuanzia kwenye nyumba hiyo unayopanga kwenda kwenye mtaa unaoishi au kwenye maeneo yaliyokuzunguka, kuna mabaya yanaendelea pale, na wewe umeokoka unafurahia yale mabaya, bado hujawa mtumishi wa kusevu kiroho pale. Mtu anayesevu spiritual hawezi kukubali baa ziendelee kushamiri, makahaba wanajiuza. Juzi tulikuwa tunatembea mahali fulani, tulipita mahali fulani tukifanya maombi na pastor kama usiku wa manane, kama muda wa saa 8 saa 9, baa imejaza makahaba wanajiuza, yani uchafu tu. Mtu ambaye yuko spiritual hawezi kukubali kwenye hali kama hizo. Utumishi wako wa kiroho ni kuhakikisha una save pale kwamba nauleta ufalme wa Mungu mahali pale. Na ufalme wa Mungu hawezi kuja pale kama hamna mtu anayetumika, kama mtu anayesevu pale kwenye eneo lako la kiroho. Unasimamaje kuhakikisha kwamba ufalme wa giza unafifishwa, ufalme wa Mungu unainuliwa? Kwa hiyo unaposikia utumishi wa kiroho sio jukumu la mchungaji tu. Kwa utumishi wa kiroho ni twende behind ya kuhubiri. Yaani unajua kama ni mkono na vidole vitano, kuhubiri ni kama kaukucha tu. Ni kuukucha tu. Kuhubiri hauwezi kusababisha ufalme wa Mungu ukajengwa, ila ni sehemu ya. Anayenielewa sema amen. Lakini nikasema jambo la pili kwamba utumishi wa kifedha, financial stewardship, utumishi wako wa kifedha, you have money, kazi ya Mungu inakwama.
Mtumishi wa Mungu, ufalme wowote unajengwa kwa fedha. Hauwezi kujenga ufalme wa aina yoyote mahali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. When the kingdom of God is coming there, unahitaji pesa. Soma hata Yesu alihitaji wenye pesa, injili iende. Mimi nasema kina Paulo walikuwa wanapanda mashua, labda ni meli za sasa hivi. Nawezekana walikuwa wapeleke injili huko Makedonia, wapi? Haikuwa rahisi. Wahitaji pesa. Do you know kwamba kuna watu ambao, kuna vijiji ambavyo vinatakiwa vifikiwe kwa injili, havijafikiwa. Unaona hii meki ambayo nimevaa hapa inaweza kukufikishia sauti, lakini ni pesa, sijaiokota. Huwezi kwenda kwa mangi pale Kariakoo na mwambia bwana, ukaanza kunena kwa lugha rama shanda barigata. Ni hakuna kitu kama hicho. Toa pesa nikupe mengi. Mtu mmoja ananielewa katika jina la Yesu. Utumishi unahitaji pesa. Kwa hiyo umekaa pale, tafuta fedha kwa ajili ya utumishi. Alafu Mungu anakupa pesa kwa ajili ya utumishi ila hujajua wewe. Ila pesa yote ukishaishika tu mkono wako unakaa nyuma. Hiyo sio roho ya mtu ambaye anataka kujenga ufalme. Hata unapoona unasikia kwamba kuna hayo sio Freemason, unasikia sijui watu wanapata pesa kwa waganga, unasikia sijui kuna Illuminati, watu wanasema wanatajirisha. Shetani anajaribu kutengeneza mazingira ili aendelee kujenga ufalme wake duniani. Na ndio maana unaweza ukaona watu ambao hawajamjua Yesu wanaweza kuwa na mafedha mengi ya kishetani. Kwa nini? Kwa sababu aendelee kupeleka kwa kasi utumishi wa giza, ajenge riba, aweke kasino pale, watu waje pale, na wakisha kuja pale wakakusanyika, wakanywa, wakishalewa, watu wapigwe mimba, watu wawe na HIV, watu waharibikiwe, ndoa za watu zife, migogoro kwenye ndoa, kanisani watu msionekane, kuhakikisha kwamba ufalme wa giza unajengwa na kuwa na nguvu pale. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo, atatupa fedha sisi watoto wa Mungu ili tumtumikie yeye katika jina la Yesu. Bwana akupe fedha ukamtumikie kwa jina la Yesu. Nasema Bwana Yesu akupe fedha na hiyo fedha ikaujenge ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Na utakapoanza kuweka kipaumbele kwamba pesa yangu sehemu ya ni ufalme wa Mungu, Mungu atakupa fedha hata kama unataka au hutaki. Nasema Mungu atakupa fedha hata kama unataka au hutaki. Na hizo fedha zikaje kwako wewe mwenye nia ya kumtumikia Mungu na fedha zako. Anasema namba 3 nikasema utumishi wa nguvu zako. If you don't have money, una nguvu. Mungu amekupa nguvu. Sisi tunamshukuru Mungu, asante kwa uhai, asante kwa uzima, asante kwa nguvu. Umezitumiaje nguvu zako kumtumikia Mungu? Lazima utumie nguvu zako kumtumikia Mungu. Kuna simba, kuna dubu, kuna mabaya, kuna uharibifu mahali fulani ambao hauhitaji hata fedha, hauhitaji hata maombi, lakini power. Nguvu zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati nilikuwa nimemaliza chuo, nilikuwa nakaa sehemu moja Makongo Juu. Sasa siku moja nilipoamka asubuhi, ni Jumapili, sina hata 100. Lakini natakiwa niende kanisani. Na kanisani wakati huo nilikuwa nasali Mikocheni. Kwa hiyo nikaanza kusema leo kwa sababu sina pesa nauli, siendi kanisani. Nikalala. Yaani kumeshakucha, mimi nikalala tu. Nilipolala nasikia sauti inaniambia nimekupa nguvu. Tena wakati huo bado ni mchanga tu. Niliamka, nikajiandaa, nikaoga, nikaanza kutembea kwa mguu. Nikapita chuo cha ardhi, nikaingia Mwenge, nikakunja pale ya ITV, nikaingia Mikocheni.
Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu ni kama lisaa zima na nusu au masaa 2. Sasa angalia Mungu alichokifanya. Nilipofika kanisani nikaabudu nikamaliza. Ile najiandaa najipanga, nasema hapa inabidi nijipange sasa kwa ajili ya kurudi nilikotokea. Dada mmoja akaniita. Bana vipi mtumishi wa Mungu? Anga safi. Unaendeleaje? Ah, niko vizuri. Hongera, umekuwa ukijitahidi sana na kuhudhuria ibada. Amen. Akasema nimesikia Roho Mtakatifu anasema na mimi kuna sadaka nikupatie. Akanipa 20,000. Sina ajira. Yule dada mpaka leo sitamsahau. Sina hata mazoea naye. Sina hata ukaribu. Lakini kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa amenijengea kwamba wewe ni kijana na nimekupa nguvu. Huwezi kutembea. Sema kutoka hapa mpaka Charange hapo mbali bana. Nilikuwa nasikilia kijana mmoja. Sikuwa naongea na mama mchungaji juzi wakati nipo ofisini. Sema lakini tulipohamia ni mbali. Sio CCM hapa, yani sehemu ya kutembea dakika 15 nataka apande boda. Utumishi wako hata wa kusema ngoja nitembee. Wakati mimi Mungu ameshanipa assignment ya kutembea kutoka hapa Mbagala mpaka Kariakoo nikiomba. Usije ukafikiri kwamba sina nauli. Kuna wakati fulani unatakiwa kutumia nguvu to push your power kuhakikisha kwamba utumishi wa Mungu na utumishi wako mbele za Mungu unaenda. Nguvu zako tu, haihitaji hata pesa. Lakini la nne tulisema ushuhuda wako mbele za Mungu, aina za utumishi, ushuhuda. Muwe kielelezo kwa waaminio. Kila aina ya mavazi unayovaa sehemu yanakuwakilisha. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa unajua kwamba una chombo cha usafiri na unajua kwamba chombo cha usafiri kina makosa huko barabarani, ukishaona aina fulani ya sare utajua kwamba hapa nishakanyaga. Anza kuomba rehema mapema. Nazungumza aina ya muonekano. Kuna watu wanashindwa kuja kanisani, kuna watu wamekataa wokovu kwa sababu ya aina ya tabia zako unazowaonyesha kwenye yale mazingira unayoishi. Kwa nini? Muonekano wako mbele za wengine ni utumishi. Kama mama yule mlokole yuko hivi, nitaenda kwenye ile kanisa lake. Kweli uokovu ni mzuri. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. Nilikuwa nasikiliza habari ya mzee mmoja anaitwa Moses Magembe, anasema hivi, kama uokovu wa ile miaka ambayo yeye ameokoka ungekuwa kama huu, anakuambia hivi, yeye asingeokoka. Kuna namna fulani muonekano wako ukionekana sehemu, watu wanatamani kujifunza kwako, watu wanatamani kuwa kama wewe. Asifiwe Yesu Kristo. Muonekano wako mbele za kandamnasi unaweza ukaamua watu wamfuate Kristo au watu wasimfuate Kristo. Na kuna injili sasa hivi ni feki zinasema Mungu anaangalia nini? Moyo. Angalia mavazi. Hivi nikuulize swali, ningekuja nikasimama mbele ya madhabahu leo, nimevaa aina ya bukta na jinsi zinazoziona za vijana na zenyewe zimekatwa wanazichana na kusuka, ungesikiliza injili? Si tuongee ukweli, tusiogope Jumapili. Hebu tuongee ukweli, ungeisikiliza hiyo injili? Ungekubali hata nikuwekee mkono? Ungesikiliza hata ningekuwa na neno zuri kiasi gani? Lazima uamue kwamba ninavyoonekana, the way I'm dressing, ninavyozungumza, nikiwa peke yangu, Anasema mioyo yenu isipowahukumu. Yaani ukiona kuna nguo fulani unaweza ukaivaa, kuna maneno fulani unaweza ukaongea na ndani yako usikie kuhukumiwa, tengeneza na Bwana. Nasema tengeneza na Bwana. Mtu yote aliye na roho hata akiwa katikati ya waovu, kuna namna fulani utumishi wake. Mimi wakati nikisoma chuo tulikuwa na yale yanaitwa group discussion, tunakaa kuna maeneo fulani waliosoma vyuo naelewa kuna maeneo yanaitwa vibweta kule. Kwa tunakuwa tumekaa, ukitaka kujaribu kuchangia point unasema vipi, unasemaje mchungaji? Labda tumsikilize mchungaji. Mimi hata sio mchungaji wala hata sikuwa hata na maono. Lakini walikuwa wananiambia mbona kama hii ngoma haivai kama sisi? Mbona kama hii ngoma haiongei kama sisi? Mbona kuna namna fulani? Mimi nilikuwa na suruali zangu mbili tu za vitambaa. Nikifua ile ikikauka naweza nikavaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ikija Ijumaa na Jumamosi kule nikibadilisha, wanajua kwamba mtumishi wa Mungu anazo nguo nyingi, kumbe ni ile ile. Asifiwe Yesu Kristo. Utumishi wako wa ushuhuda. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kile kitabu cha Ufunuo 12:11. Hivi unajua ushuhuda ni ushindi? Nilikuwa nakaa na watoto wa dada yangu hapa, wale ambao wamekaa hapa muda mrefu wanajua. Mtoto mmoja wa dada yangu alikuwa anajua background yetu kule kijijini tumetokea. Siku moja alikuwa anawaambia watu, akasema da, I say uncle ameamua kuokoka kweli. Akasema ninavyomjua amebadilika hivi. Mimi moja ya roho ambayo ilikuwa ikitesa na inatesa familia nyumbani, roho ya hasira. Huwezi kujibujibu mara mbili, ujala kofi mbili tatu teke. Yaani sisi kule ni kama Wakuria. Samahani, mnisamehe watani zangu. Akizungumza sisi huko kuna kitu kinaitwa mfumo dume. Mwanamke hawezi kujibu. Atapigwa kila siku, atanyanyaswa kila siku, atafanyiwa vitu vibaya kila siku. Mfumo wa kule. Lakini nilipookoka Mungu akaniambia hivi, anza kufanya matengenezo kwenye haya maeneo. Tunazungumza ushuhuda. Mimi nimekaa na mke wangu ni miaka 8 sasa. Tukiweka na ule uchumba wa kuibiaibia kule ni kama miaka 2, labda kama miaka 10 sasa tangu tumefahamiana. Yuko pale. Sikuwahi kunyosha hata mkono wangu kumpiga. Lakini wake za brother kule wanapigwa kila dakika tu, akizingua kichapo. The spirit is there. Sasa unapoanza kwa ushuhuda kwa yani kaka zako nakwambia, mbona kama hatujawahi kusikia kama mkeo amerudi kule nyumbani hivi? Yani wanajaribu kukushawishi kwamba unajua wanawake wanazingua sana. Naambia mbona mimi sioni akizingua? Unatakiwa kuwa ushuhuda. Yaani injili yako ianze kuhubiri. Ukienda kwako kijijini, ni kweli. Sasa angalia, ulikuwa unavaa suruali wewe mwanamke, suruali inabana yenyewe tu, yani imekuchora. Unasema kwa sababu sipo kanisani, ukienda nyumbani kwenu huko kijijini au wapi unavaa. Wanasema ni dada yule yule tuliyemzoea miaka ile 2010, sio hii, ni yule yule aliyekuwa akijiuza, ni yule yule alikuwa anatembeaga na unamwona yule mkaka yule alikuwa anatembea naye, ni huyu huyu, hana mabadiliko yote. Umeshahubiri injili hata kwa ndugu zako? Kuna watu mko hapa ulishashindwa kuambia ndugu zako hata kwa simu kama nimeokoka jamani. Kwa nini? Ushuhuda wa kuokoka ni wewe. Lazima uwe ushuhuda. Asifiwe Yesu Kristo. Naomba niende kwa spidi kwa dakika 15 nimalizie hili somo ili lisijirudie tena kwa sababu tunaingia mwezi wa 6. Kwa nini nimezungumza habari ya utumishi? Faida za utumishi wako mbele za Mungu. Ni vizuri ukitaka kutumikia kitu ujue faida. Naomba kabla sijaendelea ili niende spidi nitagawa maandiko. Isaya 57, 54:17 atatusomea brother hapa, mgeni wetu, rafiki yetu. Isaya 54:17. Kwa hiyo unafungua uweke Isaya 54:17. Nataka niende kwa spidi. Kwa hiyo utafungua pale kwenye Isaya 54:17. Pastor wangu pale utafungua kwenye kitabu cha Malaki 3:17. Ninaomba nilipokuelekeza ufungue pale, ili nikianza point kutiririka nitiririke. Utaanza upya naye. Kwa hiyo.